Lengo la maombi haya ya siku 14 ni kwa ajili ya kuombea taifa letu. Na tunapoenda mwisho wa mwaka tumeona matukio mengi yaliyojitokeza, wakati mwingine watoto kuwa wazazi wao, wakati mwingine mama anashirikiana na watoto kuwa baba yao, wakati mwingine kuwa rubino, wakati mwingine watu wanapotea tu kwa sababu ya ulevi, wengine kuogopa mikopo, wakati mwingine wanaamua kujiua, kujinyonga. Kwa hiyo ni ukatili mkubwa sana ambao unajitokeza, ambao shetani ameinua juu ya watu. Sasa taifa hili bila maombi haliwezi kwenda, kwa sababu haya yote yanatokea katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana mtu anaweza akafika kumua mama yake au baba yake au mke wake au mtoto wake, sio kitu kidogo, kutendea wake zao ukatili. Ndio maana matukio ya ulawiti yamekuwepo. Kwa hiyo tukaona tuombe mwisho wa mwaka ili kuvunja hizi roho, watu waingie wakiwa na amani na furaha. Na pia tukaona tumuombee rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili aweze kuongoza mwaka unaokuja na miaka mingine akiwa na furaha, akiwa na amani, na watu wanaoongoza pia wakiwa na furaha, wakiwa na amani, kwa sababu pia matukio ya ukatili yatakuwa yamepungua na vitendo vya uovu vitakuwa vimepungua.
Naitwa Askofu Lameck Kasumba Maguruchini, askofu mkuu wa makanisa ya Hebrews Camp Church for Nations Tanzania. Tumekuwa na utaratibu huu wa maombi ya mwisho wa mwaka kwa sababu mwisho wa mwaka ndipo wakati wa kuangalia. Moja, tunaangalia malengo ambayo tulijiwekea kwa mwaka huu, kwamba malengo haya yalitimizwa au hayakutimizwa. Lakini mbili, tunafunga sasa mahesabu, tunafunga malengo ili kuweka malengo mapya kwa ajili ya mwaka ujao. Na shetani naye yuko kazini vile vile. Sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Tunapofanya hivi kufunga mahesabu mwisho wa mwaka ni mfano wa kile Mungu alituwekea ndani yetu. Mungu ana utaratibu huo. Na shetani pia alikuwa mbinguni kabla hajatupwa duniani. Kwa shetani utendaji wake amekopi na kupesti utendaji wa Mungu kwa asilimia kubwa sana. Tunapoelekea mwaka mwingine, kama nilivyosema mwanzo kwamba shetani anajipanga upya. Kwa na sisi lazima tujipange upya, kwa kuwa yeye anajipanga upya kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya taifa. Ndio maana tumekuwa na maombi, hatuombei kanisa pekee, tunaombea na taifa. Kanisa limo ndani ya taifa. Kwa hatuwezi kutenganisha kanisa na taifa, kwa sababu kanisa limo ndani ya taifa. Amani ya kanisa inapatikana amani ya taifa inapokuwepo. Kwa tunapoombea amani ya taifa ni ili kanisa liwe na amani, ili tuabudu kwa uhuru na tuweze kuendesha ibada zetu kwa amani na kwa usalama. Kama kutakuwa na vurugu ndani ya taifa, hata ibada haziwezi kuwepo.
Maombi kama haya ambayo yamefanyika mahala hapa yanakuwezesha wewe mwokovu. Kuna nguvu ya Mungu inayoingia ndani yako inakukuwezesha wewe kupiga zile falme. Kuna falme nyingi katika ulimwengu wa roho, siwezi kuzitaja zote kwa sababu ni nyingi. Kiufupi kwamba unaweza kukuta anga limekamatwa, uchumi hakuna. Unaweza kukuta kuna roho za mauti, ajali nyingi. Kwa hiyo kama maombi kama haya ambayo yanafanyika hivi na unayatolea sadaka, kwa sababu hata ufalme wa kuzimu unatoa sadaka.